Tunapigwa, tunafunguliwa kesi zisizokuwa na msingi. Kuna kesi ambazo hazina hata ushahidi, tutafungua kesi za jinai. Na ile eneo mheshimiwa halijaendelezwa, limewekwa pori, dada zetu wanabakwa, pikipiki za vijana wetu zinaibiwa kwenye eneo hilo. Tunaomba msaada mheshimiwa, tusaidie. Tumechoka, mnanyanyaswa. Tusaidie mheshimiwa. Hapa kinachoongelewa hakuna ukweli wowote. Kama kungekuwa na nafasi kwa matende mwenyewe kaona eneo husika. Ni pori tu, hakuna mwekezaji. Mheshimiwa, tunaomba tusaidie kwenye hilo. Tumenyanyaswa sana, tumefunguliwa kesi nyingi sana.
Haya,
Tunakamatwa Vikindu, tunapenda kufunguliwa kesi Kibaha.
nimekusikia. Kaa hapo hapo tu, tulia wala usilie. Ishu nyingine ya pili. Ah, sio wewe tu, mpe mwingine. Haya, mama njoo hapa, njoo hapa. Mumuache mama huyu. Njoo mama uzungumze. Hii ni uhuru, ni nchi yako. Mpe na huyo mama anayelia, mpe maiki. Usilie basi mama. Ehe.
Kwanza mheshimiwa, pole sana na msiba. Tena na mimi nasikitika sana, ila mheshimiwa, mimi nina kero yangu yatoka mwaka 97, sio kwa Mkuranga.
Asante mama.
Mimi nilikuwa nafanya kazi Tanita Pugu Road, lakini mheshimiwa, kila tukienda tunaambiwa kesho, kesho kutwa faili letu kwako limefika, sijui kwa waziri mkuu tumekwenda, kila sehemu tunaenda, lakini mpaka leo hatujafanikiwa. Sasa hivi juzi juzi tumeenda pale nani hazina, tukaambiwa muende, waende wanani viongozi wenu. Viongozi wetu wamefuatilia mpaka leo. Nampigia simu hapa dada Stumai. Dada Stumai ananiambia sisi kule tunasubiria waheshimiwa wote wako huku,
Haya mama, nimekusikia. Wewe ulikuwa unafanya kazi, una madai yako tani.
lakini mimi sijalipwa bado. Baba, naomba utusaidie. Toka mwaka 97 mpaka leo tunaumia.
Haya mama.
Mimi nimetoka pale na TB baba.
Mama, unazungumza mno, nimeshakusikia.
Baba, ninakuomba.
Ehe, wewe mama
Na mimi
msizungumze masuala yenu ya binafsi. Nataka masuala ya jumla. Ya binafsi wapo mawaziri wanaohusika na kazi.
asante. Asante baba. Kwanza pole sana kwa kufiwa na kakaako.
Asante na wewe pole mama.
Mimi ninayo kero moja. Nimefiwa na mwanangu Esteria Mpagamye ambaye alikuwa ni askari wako. Alipata ajali kule huku Rufiji huku. Sasa alivyokufa mwanangu ndo nilikuwa namtegemea. Alijenga nyumba hapa Mkuranga. Alivyojenga nyumba yake Mkuranga kuanzia 2004 wakaoana na mwanamume wake 2009. Leo natolewa nje. Tumefikisha kesi mahakamani. Mahakamani juzi tarehe 3 mwezi wa 7. Hakimu amehukumu kwamba mmiliki wa mali ni mwanaume peke yake pamoja na mtoto wake, ameacha mtoto mmoja. Sasa ndugu rais, yule mwanaume alimbaka mtoto wake. Tumezunguka na kesi. CD huyu hapa nani? Mkuu wa wilaya na